Ndio utasikia ni vilio humu.
That's why you hear cries around.
Siku hizi hatuponi tena.
Nowadays, you are no longer healed.
Bali wewe ikiwa huoni Mungu ndio umebadilisha uwezo wa Yesu.
If you don't see God, do you mean you've changed the power of Jesus?
Kule kuwa wewe hupati, huoni mema tena, ndio umebadilisha kwamba Yesu uwezo haona.
You're not receiving something. You don't see anything good. That's why, have you changed that Jesus is not able?
Wewe ndiwe huoni, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele, na hatabadilika.
You are the one not seeing, but Jesus is the same yesterday and today and forever and forever, and will never change.
Ishara zinakutana na wale waamini.
The signs follow those who believe.
Humuoni maana huamini tena, huamini.
You don't see because you no longer believe. You no longer believe.
Ishara zinapatana na waaminio.
The signs follow those who believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Huoni wewe ndiwe huoni.
You don't see, you are the one not seeing.
Hasa kwa sababu wewe huamini, wewe ndio ufikiri utabadilisha maneno.
Now, because you don't believe, you think you'll change things and change that of God to be contrary and say things have changed.
Ugeuza la Mungu lisiwe vile lilivyo, useme mambo yamebadilika. Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anabaki kuitwa Mungu na Yesu Kristo anabaki wa kuokoa, na neno lake litadumu milele na milele na milele na milele
God will remain to be God. And Jesus Christ is permanent to save. And his word will forever be forever and ever.
kwa waaminio, kwa walio na hakika, wamwendeao wakiwa na hakika na moyoni mwao wakiwa na amani, wanamtumikia wakiwa na amani moyoni, wakijua tunamtumikia Mungu aliye hai.
To those who believe, to those who are certain, those who go unto him with certainty, and in their heart they are full of peace. They serve him with peace in their heart, knowing we are serving a living God.
Haoni changu hiki kinapotea.
He doesn't see mine is perishing.
Huo ni uchungu.
That is bitterness.
Mungu hafanyi kazi, haleti baraka.
God doesn't work in such an area.
Haleluya!
Hallelujah.
Watenda kweli, lakini umejaa shaka, umejaa uchungu, kinaenda wapi?
You are doing truly, but you are full of doubt. You are full of bitterness. Where does it go?
Safisha kwanza huu moyo, maana hutaona kitu, kwa sababu ndani mwako hujasamehe, una uchungu, una ghadhabu.
Now cleanse your heart first, because you'll never see anything. Because in you, you haven't forgiven. You are bitter and furious.
Mungu anafanya kazi ndani ya mtu wa moyo ambao umesamehe, hauna neno na Mungu.
God works in one with a heart that is pure and forgiven.
Niko hapa, sioni mema, ni dhambi zangu, niokoe Bwana Yesu.
I'm here. I don't see anything good. The cause is my sins. Save me, Lord Jesus.
Akuona una neno na mtu, niokoe Bwana Yesu.
To see you without anything against anybody. Save me, Lord Jesus.
Dhiki hii niko nayo ni dhambi zangu, mimi ni mwenye dhambi, Bwana niokoe.
The tribulation I have, the cause is my sins. I'm the sinner. Lord, save me.
Takuwa na wewe pamoja peponi.
I'll be together with you in paradise.
Akaingia peponi pamoja na uhalifu wake.
He got to paradise together with rebellion.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu yuko msalabani, hafanyi ishara,
And Jesus is on the cross. He no longer performs a sign,
lakini bado anamuona ni wa kuokoa, maana anakumbuka yale aliyoyafanya Bwana Yesu na miujiza ile aliyoifanya ile.
but he's still seeing him to be the Savior. Because he remembers what Jesus did and the miracles he performed.
Amewekwa pale kimakosa.
No, he's there wrongly.
Lakini wewe una hukumu, huna imani hata wanaokuhubiria.
But you condemn, you don't have faith with them who preached unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tafuteni amani
That's why seek peace.
kabisa
Indeed.
kabisa, huwezi kuona Mungu.
Indeed, you can't see God.
Amen.
Amen.
Ndio uwanja uko hapa, tunataka waimbaji, watafasiri.
That's why the field is here. We need the song leaders, the interpreters.
Ndio msishangae mara waone amekuja huyu, mara wamedai.
That's why, don't be surprised. They've demanded to come.
Ndio tunawaleta tuone.
That's why you are bringing them on stage.
Haya, tumepata mwingine ameimba.
We've got another song leader.
Kazi ya Mungu hailali.
The work of God will never go stopping.
Haleluya. Hata wewe ukitaka njoo sema tu.
Hallelujah. You too, if you want, you come.
Mungu hana upendeleo.
God is so respect of persons.
Amen.
Amen.
Maana wamezaliwa humu, wakoseje kuimba?
Because they've been born here. How will they fail to sing?
Ndio msikate tamaa.
That's why don't despair.
Watoto hawa wetu ambao wameibwa na shetani humu watarudi.
Our children captivated by the devil, they'll come back.
Hata huyu ameimba, kwani alikuwa wapi?
Even this one, where was he?
Haleluya.
Hallelujah.
Si Mungu amemuokoa leo.
It's God who has saved him today.
Anaitwa baba wa watoto.
He's called a father to somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama wameibwa na shetani watarudi, watakuja msifu Mungu wa missionary hapa.
However they are stolen by the devil, they'll come back and serve God.
Wale tuliowazaa humu,
Those we begot them right here.
sisi tusimame na kumuomba yeye.
Let's be there standing and praying to him.
Watarudi, ndio watakuwa wazee wa kanisa na kanisa litaenda mbele.
They'll come back and become church elders, and the church will move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata waibwe na shetani waende wapi, watarudi hapa hapa.
Even if they're stolen by the devil, they'll come back right here.
Maana Mungu alisema nitawaokoa na watu wenu, nitakuokoa na nyumba yako.
Because God said, I'll save you together with your house. I'll save you together with your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msikate tamaa wazazi, maana mwana ametoroka kule na yule yuko kule, yuko kule.
So don't despair as parents. Because your child is crooked,
Watarudi kwa Mungu,
they'll come back to God.
watarudi kwa Mungu.
They'll come back to God.
Lakini mkirudi mwanze kunung'unika, oh, mambo yamebadilika, oh, sijui juzi ndio ilikuwa nzuri.
But once you get to murmuring, okay, things have changed. I don't know how are things nowadays.
Haya, watamezwa kabisa basi.
Now they'll truly be stolen by the devil.
Lakini tujificheni ndani ya Mungu wetu wa missionary.
But let's hide ourselves in our God of missionary.
Haleluya!
Hallelujah.
Watamrudia Mungu wote,
They'll come back to God.
na ndio watakuja kuwa wahubiri na wazee wa kanisa.
And there'll be preachers later and church elders.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati sisi hatuko tena hapa,
At a time you are no longer here.
maana hatukae hapa milele,
Because you are not here permanently.
na kanisa lake litasimama milele na milele na milele.
And Hell Church will ever be firm forever and ever.
Amen.
Amen.